So we are very excited. I think it is a good draw. It will be a very good match against Kaizer Chiefs because Kaizer Chiefs is good and Simba is very good this season. So we are very excited, and for sure we will play the first match in South Africa. So we have to be ready. I think also it is an advantage for us. So we will see. For sure it will be a very, very tough match at this level of the competition. All the teams are strong, and we respect a lot Kaizer Chiefs. But also now we are very ambitious. We want to be far in this competition, and like I say, we are ready to play very well against Kaizer Chiefs the two time. After, if we are qualified for the semi-final, we will play against the winner of Wydad Casablanca and Mouloudia d'Alger, I think. So it could be also a very, very tough match, but we have the time to think to this semi-final. Firstly, we have to focus on the quarter-final because it will not be easy. Yeah, and we have the time to think to the final, to the semi-final. But in this competition, I'm completely convinced that Simba this season can go very far.
Huyo ni kocha Didi Gomes da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia aliyekuja kuichukua mikoba ya Sven Vandenbroeck, na kwa kiasi kikubwa ni kama ameweza kuimudu na ameendelea vizuri sana na kikosi hicho tangu aweze kujiunga nao mara baada ya kuweza kumalizana na Sven ambaye aliondoka na kupata ofa nyingine kule FAR Rabat ya Morocco, na hivyo sasa ni miongoni mwa makocha ambaye anafanya vizuri sana na huenda namtabiria kwamba anaweza akachukua tuzo ya mwezi wa Aprili ya VPL hapa nyumbani kwa maana ya kocha bora kwa mwezi Aprili, na mtabiria hivyo kocha Didi Gomes da Rosa. Panapo majaliwa tunaweza tukarejea tena nikaja kuzungumza taarifa hiyo. Sasa turejee kwenye taarifa rasmi mara baada ya kumsikia, na hiyo ni mara tu baada ya kutangazwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wanakutana na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Yeye alizungumza mara baada ya kumaliza maandalizi na wachezaji wake, na akiwa kwenye maandalizi hayo maalum kabisa kuelekea kwenye mchezo wa hii leo, na akieleza kuhusiana na matarajio yake, lakini amepokeaje pia kupangwa na Kaizer Chiefs ya South Africa. Klabu ya Simba imepangwa kucheza na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini katika hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako zimepangwa hiyo jana jioni. Simba wataanza kutupa karata yao ya kwanza Mei 14 nchini Afrika ya Kusini, kisha watarudiana Tanzania Mei 21 ama 22, mchezo utakaopigwa katika uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mabingwa hao pia watetezi wa Tanzania wameingia katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye kundi A wakiwa na points 13. Simba katika mechi sita za kundi hilo walishinda 4, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Mechi zingine ni Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns, MC Alger dhidi ya Wydad Club na Cr Belouizdad dhidi ya Esperance de Tunisia. Iko baadhi ya ratiba mbalimbali ambazo pia zingali zinaendelea, lakini pia ukitazama namna ambavyo imeweza kupangwa ama imeweza kupangwa kwa makundi hayo, wachambuzi mbalimbali na wenyewe pia wamepata nafasi ya kuweza kuzungumzia mapokeo yao mara baada ya Simba kuweza kupangwa katika nafasi hizo, lakini kitu gani ambacho anakitegemea kutoka kwa Simba ambacho anaweza kukifanya katika michuano hiyo na mengine mbalimbali. Miongoni mwa mitazamo mikubwa pia kwa majamaa wa bondeni pia huko, bahati mbaya kwao wanamaliza kwa Mkapa nusu fainali ile, na ni kwa wenyewe pia wanaweza wakasema kwamba unaweza ukaiona moja kwa moja kile ambacho kinaweza kaenda kufanyika. CAF Champions League hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika imeshakamilika kama nilivyokujuza, na imeonyesha barabara yote kwa vilabu vyote kufika hatua ya mwisho ya fainali. Mwakilishi kutoka Tanzania Simba atacheza dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika ya Kusini, ataanzia mechi ugenini kumaliza nyumbani. Akifanikiwa kupita hapo, basi hatua ya nusu fainali atakutana na mshindi baina ya MC Alger pamoja na Wydad Casablanca, na mechi hiyo pia ataanzia ugenini kama akivuka robo fainali. Nusu fainali zitachezwa kati ya tarehe 18 au 19 Juni na marudiano ni tarehe 25 ama 26 Juni mwaka 2021. Iko baadhi ya mitazamo mbalimbali ya wachambuzi nayo pia imeendelea kuwa sehemu mojawapo mijadala mikubwa kuhusiana na kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia ni nini ambacho watu wanakitaraji kwa kiasi kikubwa kwenye michuano hiyo, safari ya klabu zote hizi, kwa maana ya safari ya Kaizer Chiefs, safari pia ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na nini ambacho baadhi ya wachambuzi pia wanakiona ndicho ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kuchukua nafasi katika mitandao mbalimbali, kikitazamwa, mitazamo tofauti tofauti imeweza kuwepo na kwa kiasi kikubwa pia ikiweza kuangalia na kuangazia kwa kiasi gani na nini ambacho kinaweza kuwa sehemu mojawapo ya taarifa hizi, lakini pia kufahamu ukweli kuhusiana na uhalisia wa jambo hili ambalo limeweza kuchukua nafasi. Mtazamo wako pia unaweza ukaniandikia hapa, unatazamaje mara baada ya Simba kuweza kupangwa na Kaizer Chiefs, nini ambacho unakiona kwenye michuano hii ambako Simba kuvana Kaizer Chiefs Afrika Kusini robo finali ya Champions League? Unaweza ukaniambia mtazamo wako moja kwa moja, nami pia nitasoma kile ambacho utakuwa umekiandika, lakini pia kuweza kufahamu kwa kiasi kikubwa ni nini ambacho wengi wanakitazamia kama sehemu ya mapokeo yao katika ratiba hii ambayo imeweza kupangwa, na mwisho wa siku Simba amefahamu wanakutana na mpinzani wa aina gani. Mimi naitwa Kevin Nova, tunaweza kuungana nami pia katika mchango wako wa maoni hapa. Mara baada ya hapo tukaangalia ni kitu gani ambacho wewe umekitazama kama sehemu ya mtazamo wako mkubwa.